Al-arifuna billah, ambao walitambua thamani na nafasi ya neema katika maisha yao ya kila siku, wakazungumza wakasema, kullu ni'matin 'ala al-'abdi min Allahi fi dinin au dunya tahtaju ila shukrin, kila neema ambayo mwanadamu anaimiliki ni neema ambayo imetoka kwa Allah muumba wa mbingu na ardhi. Akasema sawasawa hiyo neema iwe ndani ya dini tukufu ya Uislamu ama iwe katika dunia, neema zote hizo mbili tahtaju ila shukrin, zinahitajia shukurani kupeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, sambamba na hayo, pasina kusahau kumtakia rahma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake, lakini na wale wote ambao watashikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah jalla jalalu atudumishe na atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao watakaodumu kuyatenda mazuri, matendo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia mpaka siku ya Kiyama. Ikhwata al-iman, annana fi shahrin min ashhuri al-hurum, tuelewe ya kwamba ndugu zangu katika imani, kwa hakika tupo ndani ya mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da. Ndugu zangu katika imani, walizungumza maulama mbalimbali kuelezea thamani na utukufu wa neema za miezi hii minne mitukufu. Sayyiduna Qatada rahimahullahu ta'ala alayhi wa ardah anazungumza, anasema, inna Allaha astafa safaya min khalqihi, hakika Allah tabaraka wa taala ameteua vipenzi katika viumbe vyake. Akasema, istafa min almalaikati rusula wa minan nasi rusula wa min ash-shuhuri Ramadhan wal ashhur al-hurum wa min al-layali laylat al-qadri wa min al-ayami yawm al-jum'ah fa'azzimu ma 'azzama Allah fa innama tu'azzamu al-umuru allati 'azzamaha Allah 'inda ahli al-fahm. Qatada anazungumza, anasema hakika Allah ameteua vipenzi katika viumbe vyake. Istafa minal malaikati rusula, akateua katika kundi la malaika wa Allah, akawateua mitume maalum, wajumbe maalum katika kundi la malaika. Wastafa minan nasi rusula, na akateua katika kundi la wanadamu, akawateua mitume ambao wanaweza kufikisha ujumbe kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na nyumati zingine zilizotangulia. Anaendelea anazungumza, anasema wastafa min al-ayami yawm al-jum'a, ameteua Allah tabaraka wa taala katika masiku yote, masiku saba ya wiki, akaiteua siku moja, siku ya aljumaa, ikawa ni bora kulikoni masiku mengine. Anaendelea anazungumza, wastafa min al-layali lailatal qadr, lakini Allah akateua katika nyusiku, ukapatikana usiku mmoja tu, usiku ambao ni usiku wa Lailatul Qadr, ambao ni khairun min alfi shahr. Lakini anaendelea anazungumza, anasema wastafa min ash-shuhuri Ramadhan, akateua Allah tabaraka wa taala katika miezi yote, Akauteua mwezi wa Ramadhani ukawa ni bora kulikoni miezi mingine, wal ashhur alhurum. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akateua miezi minne mitukufu ikawa ni bora kulikoni miezi mingine yote katika mwaka. Akamalizia kwa kusema fa'adhimu ma 'azzama Allah, basi vitukuzeni vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amevitukuza. Fa innama tu'azzamu al-umuru allati 'azzamaha Allahu 'inda ahli al-fahm, hakika vinatukuzwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevitukuza akavifanya kuwa ni bora kabisa katika watu wenye fahamu iliyokuwa sahihi. Ikhwata al-iman, tunazungumza tunasema tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, mwezi ambao yalitokea mambo mengi mazuri, yalitokea matukio mbalimbali, lakini mwezi wa Dhulqaada ni miongoni mwa ile miezi ya Dhulhijja, miezi ya Hijja. Maulama wanatuambia miezi ya Hijja ni mitatu, ukiwemo mwezi wa Dhulqaada na ukiwemo mwezi wa Shawwal na ukiwemo mwezi wa Dhulhijja, yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, ndani ya Suratu Tauba aya nambari 36, anazungumza anasema, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ardh, toka siku ambayo Allah tabaraka wa Taala ameumba mbingu na ardhi, ni miezi 12. Lakini ndani ya miezi hiyo 12, minha arba'atun hurumun, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Dhalika dinul qayyim. Allah anazungumza anasema, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawasawa, huo ndio utaratibu wa Allah uliokuwa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kuelezea miezi hiyo minne mitukufu ni ipi. Alipokuwa katika hijjatul wadaa, hija yake ya mwisho, hija ya kuaga, alianza maneno yake akisema, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh as-sana 12 shahran minha arba'atun hurumun thalathun mutawaliyatun Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Alizungumza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba inna zamana qad istadara ka hayatihi, akasema hakika ya zama, hakika ya nyakati, zama zinazunguka katika muhimili wake toka siku ambayo Allah tabaraka wa taala khalaqa samawati wal ardh, siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi. Akazungumza akasema, as-sanatu 12 shahran, hakika ya mwaka mzima una miezi takriban 12, minha arba'atun hurumun, lakini ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Akasema katika hiyo miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akataja mwezi wa kwanza akasema Dhulqaada, akataja na mwezi wa Dhulhijja, akataja na mwezi wa Muharram, akataja na mwezi wa Rajab, akasema Rajab ambayo ipo kati ya Jumada na Shaaban. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, miezi mitukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab, kwa mujibu wa aya na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman. Sasa Allah tabaraka wa taala anatutaka tufanye nini Katika miezi hiyo minne mitukufu. Turudi katika kauli yake Allah alipozungumza akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, na msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi minne mitukufu. Vipi mtu anaweza akaidhulumu nafsi yake? Wanazuoni wanatuambia kuidhulumu nafsi kwa mja kupo kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mtu kuacha kutenda matendo mazuri, matendo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia. Lakini namna ya pili ni mtu kujikita na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anahesabika ni miongoni mwa watu ambao wameidhulumu nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, ni nini maana ya dhulma? Wanazuoni wameelezea maana ya dhulma, lakini wakaigawanya dhulma katika vigawanyo tofauti tofauti. Wakasema adh-dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdhihi. Maana ya dhulma ni kuweka jambo, kuweka kitu, kuweka jambo katika sehemu ambayo siyo sehemu yake. Hiyo ndiyo maana ya dhulma. Wakaelezea anwa'u na aksamu dhulmi, vigawanyo vilivyogawanywa katika aina za dhulma. Wakasema dhulma imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni dhulmul insani nafsahu, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, kama tulivyoona hapo kwamba mtu anafanya maasi ya kumuasi Allah, anakuwa amefanya dhulma katika nafsi yake. Lakini pia mtu hakufanya matendo mazuri, anahesabika ni miongoni mwa watu ambao wameidhulumu nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqada, basi tusiache kufanya matendo mazuri. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine sambamba na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukiwa ndani ya mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tusiache kutenda matendo mazuri, kwa sababu mwanadamu akifanya matendo mazuri ndani ya miezi mitukufu thawabu zake zinakuwa ni nyingi mno. Lakini mtu akaacha kufanya mazuri akadumu na kumuasi Allah, basi vile vile madhambi yake yanakuwa ni mengi mengi mno. Tukiwa tunaelezea aina miongoni mwa aina za dhulma, tukaona aina ya kwanza ni mtu kuidhulumu nafsi yake, lakini pia wanazuoni wanatuambia aina ya pili ni mtu kumdhulumu ndugu yake. Ni mtu mwanadamu kuweza kumdhulumu ndugu yake mali yake au haki yake au chochote kile ambacho ndugu yake anamiliki, yeye akaenda kumfanyia dhulma. Ndugu zangu katika imani, katika jambo miongoni mwa mambo ambayo yameenea sana na yanaonekana ni ya kawaida, basi ni jambo la dhulma, watu kudhulumiana. Lau kama tungejua ubaya na uovu wa kuifanya dhulma, wallahi tungeiacha mara moja. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, anasema innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq ulaika lahum adhabun alim. Anasema hakika ya adhabu kali itawapata watu ambao wanawadhulumu watu, wanachukua mali za watu, wanavunja heshima za watu, itawapata adhabu kali sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudusi amekemea vikali mno watu kudhulumiana wao kwa wao. Akazungumza akasema, ya ibadi, Enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia kudhulumu, kuwadhulumu waja wangu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaijalia hiyo dhulma kwenu nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika moja ya vikao vyake aliwahi kuzungumza na kuwauliza masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, akawauliza akasema, atadiruna mal muflis, manil muflis, hivi mnamjua mtu aliyefilisiwa? Mtu aliyefilisika ni nani? Masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Ewe mtume wa Allah, mtu ambaye amefilisiwa, mtu ambaye amefilisika katika sisi ni yule mtu ambaye hana pesa, ni yule mtu ambaye ni maskini, ni yule mtu ambaye anapata tabu katika maisha yake yote. Lakini Rasulullah akawa na lengo la kuwafundisha, akasema, innal muflisa min ummati, hakika mtu ambaye amefilisiwa, mtu ambaye atafilisiwa, mtu ambaye amefilisika katika umma wangu, man yati yaumal qiyamati bisalah wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa dharaba hadha. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu ni yule mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama aliswali huyu mtu, atakuja siku ya Kiyama alifunga huyu mtu, atakuja siku ya Kiyama alitoa zaka huyu mtu, lakini atakuja waqad shatama hadha, alimtukana fulani, waqadhafa hadha, na akamsingizia uovu, uchafu wa zina ya mtu fulani, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wa dharaba hadha, na alimpiga huyu. Siku hiyo ya Kiyama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaendelea kueleza, anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atapewa mtu ambaye alidhulumiwa, ima alitukanwa au alizushiwa uzushi wa aina yoyote au alifanyiwa dhulma ya aina yoyote, yatachukuliwa matendo ya huyu mtu aliyefanya dhulma, atapewa yule mtu mwingine ambaye alidhulumiwa. Ikionekana yule mtu ambaye alikuwa amedhulumu, matendo yake yameisha, matendo mazuri, basi yatachukuliwa maovu ya watu waliowadhulumu, anapewa yule mtu ambaye alidhulumu. Hatujaona ubaya wa dhulma, hatuoni uovu na ubaya wa kuwadhulumu watu. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe una mali ya mtu, basi kairejeshe. Ikiwa ulimwajiri mtu hujamlipa mali zake, pesa yake, haki yake, basi fanya haraka uweze kuirudisha ile amana kwa mtu ambaye anayo. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine, pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kudumu na kutenda matendo mazuri, kwani sisi tupo ndani ya mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuendelee kuyatenda mazuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkum.